Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yeah, very unfortunate. Look, if I look at the first 15-20 minutes, we play fantastic. But I thought I didn't know.
Kiukweli kabisa, ukitazama dakika za 15 20 za mwanzo walicheza vizuri sana.
I was watching last night a match from against
Sikuelewa ikawaje tena wakaanza kupoteana uwanjani.
Vipers. And then
Nilitazama mechi za Gor Mahia jana jioni, nikajua mchezo wao ukoje, na nikwambie ukweli tu, ukiwa unaangalia mechi kwa jicho la nje ya uwanja utaona makosa mengi sana, ila ukishaingia uwanjani ndio utakapojua ugumu wa kuyakabili makosa hayo.
when I saw I was also talking with one of the players. Look, if you go on the pitch, you stay outside also was very old inside, and that was also not helping.
Lakini kiujumla timu imecheza vile nilivyotarajia, hawajaniangusha kabisa.
And I think in particular, in the way we played, what I wanted I can say the passes, they were not accurate enough or too hard, but the keeper, his anticipation was very good.
Walitumia vizuri pasi zao za mwisho kupata magoli, na pia kipa hakuwaangusha dakika zote 90 za mchezo, hata zile 30 za nyongeza aliokoa michomo ya kutosha na kufanikiwa kutoa kifua mbele kwa magoli 2-0.
He intercepted most of the passes. But yeah, look, if you score 2-0, and yeah, I don't understand your question very well about... Now you have to talk about the performance from Bruce Kangwa.
Wewe binafsi ndio unatakiwa kuangalia jinsi mchezaji alivyocheza na sio mimi.
I talk about the performance from a team. I don't pick individual players out.
Mimi naangalia uchezaji wa timu nzima kwa ujumla wake na sio mchezaji mmoja mmoja.
It is all my teamwork. And if I see a team who want to work, they got some chances, I think in the first extra time, how the players throw the bodies in the ball
Mimi kocha naangalia timu nzima kama inafanya vizuri, inapasiana mpira na kutafuta nafasi za kushinda kwa pamoja ili ilete ushindi kwa timu nzima na sio mchezaji binafsi. Unaweza ukamwona mchezaji anacheza vizuri, lakini mkapoteza mchezo wenyewe, haitakuwa na msaada katika timu.
to help the goalkeeper. Yeah, then I think a whole each other. You cannot only play, you can play fantastic football and you can lose a game.
Lazima wote msaidiane katika timu ili mfanikiwe pamoja.
And today, I think the two teams, they have tried. It was a fight for 90 minutes plus 30 minutes. And I think, yeah, we have taken our chances. They didn't take the chances. They made maybe more mistakes than we made. And that is why you win matches. Football is a game of mistakes.
Leo kitu walichojaribu kama timu ni kucheza vizuri kwa muda wote dakika 90 na hadi dakika 30 za nyongeza.
I don't care. Because if you come in the final, you have to play. In a tournament, you can only win the tournament if you beat your opponents.
Kuna makosa madogo madogo walioyafanya, lakini Gor Mahia wamefanya makosa mengi zaidi na sisi ndio tumeyatumia kushinda mchezo wa leo.
And how I think about the opponents, I talk with my players about it. And I don't never talk with the players about my opponents.
Soka ni mchezo wa makosa tu.
But look, you have to respect every opponent.
Ukiingia fainali lazima umhofie mpinzani wako kwa sababu wote ni bora, ndio maana mmefanikiwa kufika hadi fainali.
That means you never underrate any opponent. The target now is
Kwa hiyo namheshimu mpinzani wangu, lakini tuko vizuri kumzidi na kuchukua kombe.
we should have won the final on Saturday. My friend, what is now under pressure? Yeah, I have met so many things in my life as coach already. I am not worried about anything, to be very honest. I want to win the final, of course.
Rafiki yangu, siwezi kuwa na pressure.
But in football you can win, you can draw, and you can lose.
Nimeshakutana na vitu vingi sana katika maisha yangu kama kocha.
And if I am under pressure, what do you think what I have to tell my players?
Niongee ukweli, sihofi chochote kile. Nataka kushinda fainali hii ya Kagame. Kwenye mechi kuna ushindi, kutoka sare na kufungwa, na kama mimi nikiwa na pressure nitawapa picha gani wachezaji wangu?
I take the pressure away from my players. That is my job. Then they are free in their head.
Nafikiri kazi yangu kubwa ni kuiondoa pressure yoyote ndani ya timu yangu ili wawe free vichwani mwao, maana vichwa vyao sio kontena kusema linahimili kila kitu.
The head is not You cannot put the head full
Kazi yetu ni kucheza mpira kama timu na kocha ni sehemu ya timu.
of I call it the rubbish, because
Tukishinda tumeshinda pamoja, tukipata draw au kufungwa bado tutakuwa pamoja na tutashinda mechi ya fainali.
we are playing football. You are one team.
Naamini tutashinda, sina wasiwasi katika hilo.
The coach is a part of the team. You win together, you draw together, and you lose together. But hopefully we are going to win, and who the opponent is, I'm not so worried about that. We want to win.